Umepamba moto ni mswada wa yani hii sheria ya fedha ambayo tunaona inalalamikiwa na of course inaangaziwa kupitishwa hii leo. Ni mswada wa fedha wa namna gani hata kupelekea vijana hapo nchini Kenya kuandamana?
Ni mswada kama miswada mingine tu ambayo umewahi kuisikia mahala popote pale duniani, ambayo kwa asilimia kubwa haikidhi matakwa ya wananchi, yani sio matakwa ya wananchi. Unapoona wananchi wanaandamana barabarani, wanaamua kufanya vurugu, maana ni kwamba bunge lile ambalo liko pale, lile bunge na kile ambacho kimepitishwa pale, umeona, si kuongeza kodi, si kupunguza kodi, sio yale matakwa ya wananchi ambao wanayataka. Alivyokuwa anaingia madarakani, William Ruto aliahidi msururu wa vitu karibia 25. Aliahidi kwamba atakuwa karibu na machinga, atakuwa karibu na wakina mama, atakuwa karibu na bodaboda, atakuwa karibu na wakulima, atakuwa karibu na watu wa chini, atawabana zaidi matajiri kwenye upande wa kulipa kodi, lakini sio watu wa chini. Lakini hivi vitu ambavyo amepitisha hapa juzi ni wazi kabisa kwamba anawabana watu wa chini na sio matajiri. Utakumbuka kuna Mount Meru Foundation ipo pale Kenya. Umeone, Kenya ni nchi ambayo unapozungumzia gesi inaendeshwa na familia fulani, unapozungumzia mafuta inaendeshwa na familia fulani, unapozungumzia maziwa ni familia fulani, unapozungumzia kuhusu labda nafaka ni familia fulani ama ni kampuni fulani. Sasa alivyokuwa anaingia madarakani William Ruto alizungumza ya kwamba yeye alijiita hasla, kama unakumbuka kwamba hasla ni mtu ambaye ametokea chini, anafahamu maisha ya Wakenya walio wengi, anafahamu changamoto za Wakenya walio wengi. Lakini cha ajabu ni kwamba amekuja kuingia madarakani, mara ya kwanza alikuwa anataka kuja kama Magufuli, baadaye anahama, mwisho wa siku sasa ikabidi aanzishe vita na matajiri. Utakumbuka maandamano yaliyopita, ile maandamano, maana maandamano ya sasa hivi unayoyaona haya sio maandamano ya wanasiasa. Haya ni maandamano ya wananchi wenyewe. Yaani hakuna mwanasiasa ambaye amehusika pale, ni wananchi wenyewe ambao wameamua kusimama dhidi ya bunge la Kenya, bunge ambalo lilishindwa kushughulikia changamoto na matatizo ambayo yalisababisha maandamano ya karibia miezi mitatu ambayo alikuwa ameandaa Raila Odinga. Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na Martha Karua waliandamana kwa karibia miezi mitatu kupinga maisha magumu ya Wakenya. Umeona, walitaka serikali ya Kenya irudi kwa wananchi.
Kamina, tumeona Kenya wamekuwa na mwendelezo hasa toka alipoingia William Ruto madarakani. Ugumu wa maisha, ugumu wa maisha, ugumu wa maisha, yaani umekuwa sasa ni wimbo wa Wakenya. Hivi ni nini shida? Changamoto ni nini? Ni kweli kwamba William Ruto alikuta Kenya iko katika hali mbaya kiasi hicho, ama kuna namna tu mfumo haujawekwa vizuri, ama serikali ya William Ruto kuna namna bado haijajua namna ya kuleta unafuu kwa Wakenya?
William Ruto alivyoingia madarakani alianza kwanza kupambana na wanasiasa. Ndio tatizo lilipoanzia hapo. Alivyoingia tu madarakani alianza kwanza kupambana na wale ambao alihisi wao ndo changamoto kwake. Yaani hakuanza na watu wa chini. Ngoja nikupe kitu, siasa za Kenya ni ngumu sana. Na unaposikia Kenya hali ni ngumu, hali ni ngumu kweli kweli. Unaposikia Kenya hali ni ngumu, ni hali ni ngumu kweli kweli, tofauti na Tanzania. Umeona, masikini wa Kenya ni masikini kweli kweli. Umeona, na ile nchi asilimia kubwa inamilikiwa na watu wachache, na ndio mfumo ambao unatakiwa tuumalize, kuondoa matabaka. Umeelewa? Na ndio kitu ambacho kinapigiwa kelele mpaka umesikia juzi bungeni hata Tanzania hapa. Umeelewa? Alikuwa anazungumza Msukuma kwamba ilifika kipindi kule jimboni kwake sukari ilifika 11,000 kwa kilo. Lakini sasa jiulize, William Ruto ameingia madarakani akaanza kupambana na mataikuni. Tycoon akaanza kuwabana wale matajiri ambao walikuwa wanahisi ni kikwazo kwake. Umeona, akaanza kudili na mambo ya Kenya na Mount Meru Foundation. Anza kudili na kina Raila Odinga, maana anajua kabisa Raila Odinga, gesi ni Raila Odinga, mafuta ni Raila Odinga. Anza kudili na familia ya Kenyatta. Anajua kabisa mifugo, mahindi ni Kenyatta na maziwa ni Kenyatta. Anza kudili na wale makubwa, akasema kwamba hawa wanatakiwa walipe kodi. Maana ni kwamba alikuwa ametangaza vita na matajiri sio kwa faida ya wananchi. Ni vita vyake yeye mwenyewe. Kwa alivyoingia madarakani William Ruto, kosa alilofanya cha kwanza ni alianza kupambana na wanasiasa, akaacha kudili na changamoto zilizokuwa zinawakabili wa Kenya. Ndio shida ikawa imeanzia hapo, na mwisho wa siku ni kwamba ikabidi sasa wale mataikuni wa Kenya, wale wakubwa wa Kenya, ikabidi wamsapoti Raila Odinga, na mwisho Raila Odinga akaingia mtaani kwa miezi 3. Unaelewa? Na ile kuingia mtaani miezi 3 kusababisha vurugu na uchumi wa Kenya ukashuka ukayumba. Kwa hiyo matatizo Kenya yalikuwepo mengi sana kama ilivyo katika maeneo mengine, lakini William Ruto hakuanza na matatizo ya wananchi wa chini, alianza kupambana na wanasiasa wale ambao waliishi na wapinzani wake kuliko kuanza kutatua changamoto za wananchi wake. Kwa baadhi ya maeneo Ruto hawezi kwenda.
Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi tunavyozungumza ya kwamba unga, unakumbuka kipindi fulani wanaandamana kisa unga.
Sawa.
Hivi tunavyozungumza wanaandamana kuhusu mkate. Hiyo huo mswada unaozungumzia ni mswada ambao unadili na vitu vidogo vidogo ambavyo wananchi ndio wanavyovitegemea. Umeona?
Sawa, Kamina, nikustopisha kidogo hapo.
Ni
Umetueleza vitu vingi sana hapo na vizuri, lakini kwa niaba ya msikilizaji bila shaka nyie ni wachambuzi wa masuala ya kiuchumi, ni miongoni mwa mataifa ambayo sisi tunayatazama na tunasema kwamba yamepiga hatua kiuchumi ni pamoja na Kenya. Lakini haya maandamano ambayo yamefanyika kwa ile awamu ya Raila Odinga na haya ambayo tunaona hivi sasa kwa ajili ya kupinga huu mswada wa fedha yanaiathiri Kenya kiasi gani hasa katika eneo la kiuchumi na maeneo mengine, kwa sababu tunajua sasa hivi mataifa haya ya Afrika yanaangalia kupata wawekezaji na vitu vingine kama hivyo, lakini kuona wanapiga hatua pia kiuchumi. Yanawaathiri kwa namna gani tukilinganisha maandamano yale yaliyofanyika hapo nyuma na haya ya hivi sasa, na namna ambavyo Kenya imekuwa ikilia kuhusiana na masuala ya hali ngumu ya kimaisha?
Kenya kwanza sio nchi, unajua tunapozungumzia kuna katika mfumo wa kiutawala kuna plutocratic government. Plutocratic government ni ile serikali ambayo serikali ina hela sana kuliko wananchi wake. Si unaelewa eh? Na ni kama kwa Afrika kuna Ethiopia, kuna Kenya hiyo, kuna taifa la Afrika Kusini, umeelewa eh? Haya mataifa kuna Morocco, hayo ni plutocratic government. Ni mataifa ambayo unakuta serikali ndio ina hela, wananchi hawana hela, na kwa asilimia kubwa unakuta the major means of production, yani kwamba kwa ujumla wake ni kwamba wanaozalisha mali katika taifa, katika nchi, unagundua ni wachache. Kwa hiyo Kenya ni nchi ambayo haina uchumi mkubwa, uchumi wake ni uchumi kwa wachache tu, lakini Kenya kama haina uchumi mkubwa, sababu uchumi mkubwa wa nchi lazima tuangalie na ambayo tunaita per capita income ya mtu mmoja mmoja. Lazima uangalie ile GDP, gross domestic product. Je, ile GDP inawasaidia nini wananchi? Lazima uangalie GNN, umeona? Kwa hiyo ukija kurudi katika swala zima la uchumi wa Kenya, ni uchumi ambao upo pale juu, yani pale juu kabisa ndo kuna uchumi wa Kenya. Ukienda kwenye GDP, ndio maana mchambuzi wao wenyewe nani huyu namzungumzia Otieno, aliwahi kuwaambia kwamba people cannot eat GDP, kwa sababu GDP tu ni makaratasi tu pale. Umeona? Sasa je, uchumi wa Kenya kama ni mkubwa, wananchi wake huku chini mbona wana hali mbaya? Umeona? Kwa lazima kwamba uangalie kwamba kwa mtu mmoja mmoja, kwa Mkenya mmoja mmoja, tukichukua ile gross domestic product ambayo ndo GDP ya nchi ya Kenya, tukaja tukaigawa kwa mtu mmoja mmoja, kila mtu atapata shilingi ngapi? Atapata shilingi ngapi? Ndicho ambacho tunachokiangalia. Umeelewa? Lakini pia vile vile, je, kuna equal distribution of the national cake? Yani kwamba kuna usawa katika ugawanaji wa rasilimali katika services kuna usawa. Kenya hakuna usawa. Kenya ni nchi ambayo unasema ni tajiri, lakini sio kama ni nchi ambayo imemaliza umaskini. Asilimia karibia 48 ya Wakenya, asilimia 48 ya Wakenya ni maskini. Umeelewa? Haya, nikupe kitu kimoja. Moja ya kambi kubwa za maskini duniani, barani Afrika ziko mbili. Kambi kubwa za maskini zile slums. Kwa mapenzi ya mtazamaji afahamu kwamba kambi kubwa slums za maskini duniani Afrika ziko mbili kubwa. Ya kwanza iko Afrika Kusini. Kuna kambi kubwa ya maskini Afrika Kusini. Kuna moja ya slum kubwa sana Afrika Kusini. Lakini kwa Afrika Mashariki hapa, ya pili ni ya Kenya. Kenya ndo kuna eneo moja huko Kenya ndo eneo kubwa ambalo wanaishi masikini ambao hawajui pa kwenda, hawana popote pale. Sababu level ya masikini inatofautiana. Masikini wa Tanzania na wa Kenya ni tofauti.
Maskini wa Tanzania ni tofauti ya huyu maskini wa Tanzania na smartphone yuko vizuri, lakini Kenya ukisikia maskini maskini kweli. Kwa changamoto kubwa ni kwamba hii serikali ya Kenya kwanza ndio nchi ambayo inaongoza kwa kudaiwa Afrika Mashariki na Kati. Bana Afrika Kenya wanashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Umeona kama sio nafasi ya nne. Wanaongoza kwa kudaiwa. Ukimtoa Ethiopia unamweka Mkenya. Ni nchi ambayo inadaiwa sana. Sasa unapopanga hizo bajeti zako zote na nchi inadaiwa, na ukiwa unadaiwa mara nyingi kazi yako kubwa hauwezi kuendelea, hauwezi kupiga hatua. Kwa hiyo William Ruto huyu ambaye alikuwa anajiita hustler, ambaye wananchi walimuunga mkono kwa kuamini ya kwamba atawasaidia, Ruto amegeuka. Umeona? Sasa hivi amekuwa anakopa. Kwa mwisho wa siku unavyozidi kuongeza mikopo ya nje, alafu bado hujatafuta suluhisho la wananchi wa kawaida, maana ni kwamba unatengeneza matatizo na mwisho wa siku wananchi wako wanaichukia serikali.
Kamina Buya. Sasa katika hili unajua tunashindwa kuelewa kwamba ni Ruto ameshindwa ndani ya muda mfupi kufanya maamuzi na kugeuza mifumo, ama ni nani alaumiwe? Kwa sababu wengine wanasema kwamba bwana Ruto hajapata muda wa kutosha, pengine angepewa muda na machangamoto mengine ameyakuta kupitia awamu zilizopita. Labda nyie hilo wachambuzi mnalitafsiri vipi, ama ni ndo ile kwamba tunambebesha mzigo mtu aliyepita?
Hapana, tunasema Ruto kwamba amefeli. Yaani ukishafeli miaka mitatu ya kwanza, ukishafeli miaka miwili ya kwanza, ni automatically wewe tayari umeshafeli. Yaani miaka yako mitatu ya kwanza au zile siku 100 za kwanza unapokuwa rais, wanaangalia siku 100 za kwanza. Kama rais umefanya nini zile siku 100, ile miezi mitatu ya kwanza. Ukishindwa kuja na suluhisho la mwaka mmoja, la miaka miwili, katika zile siku zako za kwanza unapokuwa Ikulu, maana ni kwamba tayari nchi imeshakushinda. Kwa hiyo automatically anachokifanya ndugu yetu William Ruto ni kwamba ameshafeli, ameshachanganya. Kwa hiyo yeye Ruto na bunge lake kwa ujumla wamekwisha feli, kwa sababu uchaguzi mkuu unafanyika 2027. 2027 sio mbali. Ni miaka miwili baadaye tu tunaingia, sio mbali. Maana ni kwamba serikali ya William Ruto imefeli. Na pia vile vile katika mmoja pia walimlaumu kwa kusafiri safiri sana. Haya maandamano kwanza yanaingiza hasara. Kwa siku moja tu Kenya unaweza wanaingia bilioni 1 mpaka bilioni 2 maandamano ya siku moja tu. Yanaingiza hasara. Shughuli haziendi Kenya, ofisi zinafungwa Kenya. Kenya ukisikia maandamano ni maandamano kweli. Ukisikia maandamano manake ni kwamba ni biashara zinafungwa, maduka yanafungwa, kazi hazifanyiki, watu wanabaki majumbani. Ukisikia maandamano Kenya ni maandamano kweli. Kwa hiyo kifupi ni kwamba yanaingiza Kenya katika hasara. Umeelewa? Yaliyopita ya maandamano ya Raila Odinga, Kenya iliingia hasara karibia bilioni 8 za Kikenya. Hiyo ni hasara wameingia. Umeona? Haya ambayo sasa yanaendelea ni madogo ambayo ya wananchi wenyewe haya. Jana tu peke yake na juzi wameingia sasa bilioni 2 za Kenya. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni kizuri. Kwa ukisikia kitu wameandamana unajua bwana ni kwamba tayari hapo hali imekuwa mbaya. Kwa hiyo William Ruto
Na katika hilo pia tunatamani kufahamu kwamba tumeona baada ya haya yote kufanyika, tunaona kama kuna baadhi ya vifungu vya kodi kama sijakosea, kama wamevitazama na kuahidi kuviondoa, pengine hiyo italeta unafuu.
Hapana, hamna unafuu wowote. Tatizo la Kenya wala sio hizo, sio ushuru, sio kodi, sio hilo sio tatizo la Kenya. Na hapo huwezi kuwasaidia Wakenya. Tatizo la Kenya kubwa ni kwamba wanaomiliki na wanaoendesha nchi ile sio Wakenya. Wanaoendesha ile nchi ni wachache, ambao nao wachache ndio wanaoshirikiana na serikali kuu. Umeona, mwisho wa siku unagundua kwamba wanaoumia pale Kenya ni wananchi wa kawaida. Ardhi yenyewe hakuna, asilimia karibia 54 ya Kenya ni jangwa lile. Umeona, maeneo mengi Kenya ni ukame mtupu. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba matatizo haya yalikuwepo kipindi cha Uhuru Kenyatta, umeona, lakini yalikuwa na afadhali na unafuu mkubwa. Umeelewa? Na pia vile vile ile Kenya, kinachoisumbua Kenya ni Kenya inaendeshwa na ukabila. Unajua Kenya bado kuna ukabila mkubwa sana. Kuna ukabila mkubwa sana wa Kikuyu. Sasa naomba nisiende sana.